Don't forget to subscribe, share, like and comment on our channel. Madola TV, we think and decide.
Kwanza nikwambie kwamba kabla sijakuletea ambacho ninacho today, nikwambie usisahau kusubscribe, like, share na comment kwa channel yetu ya Madola TV. Lakini pia shukrani za dhati zije kwako wewe ambaye umesha subscribe channel yetu ya Madola TV na sasa hivi unaendelea hapa. Nipo kijiweni kwa wana, na kama wanavyosema kuna kazi moja inaitwa bodaboda. Of course kazi ya bodaboda imekuwa ni kazi na ndo kazi ya muhimu sana kwa vijana wengi sasa hivi. Ukiangalia vijana wengi wameweza kujiajiri kwenye kazi ya bodaboda, na kazi hii ina changamoto nyingi, lakini pia kuna mafanikio. Sasa leo nikaamua, mpenzi mtazamaji wa Madola TV, nikulete kijiweni kwa wazee wenyewe, wanajiita kijiwe gani brother?
Wasakado.
Ehe, Wasakado, kijiwe cha Wasakado kiko mkoa wa Mara, wilaya ya Musoma mjini, Kiara, ukiulizia tu Kiara Buhale unapapata.
Wale.
Sasa hapa bwana, ninaye mmoja kati ya bodaboda maarufu sana wa kijiwe hiki. Sijajua na cheo gani katika kijiwe hiki, lakini atajitambulisha jina lake. Yako hapa kijiweni.
Kwa majina naitwa kama maarufu Makenji, jina maarufu zaidi naitwa Ali. Kama
Kusema kweli kijiweni hapa sina cheo chochote, ila kwa jina linalofahamika sana naitwa Moma.
kazi ya bodaboda ni kazi kama kazi zingine, ila inategemeana kwamba katika moyo wako umewekeje. Kama unaichukulia kama kazi ya kiuni, itaendelea kuwa hivyo hivyo.
Kaka alikuwa huko.
Maana kazi ya bodaboda haina vijana tu. Kazi ya bodaboda ina watu wazima kuanzia umri wa miaka 30.
Kwa upande wetu huku jamani, leo huwezi kusema kwamba
Haina thamani kwamba wengine wanasema kwamba
haina thamani. Wanaosema kwamba haina thamani na maana kwamba hao ni wavivu.
wavivu.
Au yani wenyewe ni kula kulala hivyo, yani ndo huwezi kusema kwamba kazi ya mtu haina thamani maana hujawahi kuifanya.
Na tunapojua
Nazipata kirahisi sana kutokana kwamba kuna abiria yangu wanajua kwamba nikienda sehemu fulani pale kijiweni nitamkuta fulani. Unaona, hapo pili ni sehemu ambayo inakusanyika na masela zangu kujua kwamba wote wako hai kuliko sehemu zingine nikiwa kupaki barabarani siwezi kukutana na masela yangu kirahisi sana. Kwa hiyo nikija hapa tena najua kama nitamkuta msela wangu anaitwa fulani fulani, nitamkuta kijiweni hapa.
Na
Kama ofisini kuipata faida. Kwanza una uhakika wa kula. Kingine kidogo inakufanya unakuwa na mudi ya kufanya kazi, japo ajira
Na pengine changamoto labda mnazozipata mnapokuwa kijiweni kama hivi, unaona kuna washikaji wengi wengi, lakini kuna changamoto kwenye faida, lazima kuwa na changamoto.
Sababu
Changamoto gani ambazo mnazipata nyie mabodaboda hasa Wasakado kijiweni?
Changamoto inayokuja hapo baba, upande wa mafuta. Mafuta sasa hivi yako juu sana.
Na pengine kuna wale abiria, unakuta abiria amekuja anataka umpeleke mahali fulani na baadaye anazingua malipo. Hawa abiria wa namna hii kwa upande wa kijiwe cha Wasakado wanajitokeza mara kwa mara, na mnafanyaje kutatua hizi tatizo?
Upande wa abiria hapo inategemeana na abiria mwenyewe. Kuna mwingine anaweza akaja hapa, aisee, anaita fulani, njoo twende hivyo, unajikuta umepigwa dole kijiweni hapo hapo, au mkashindana bei, akaita yule ambaye wa bei nafuu.
Na pengine hamna utaratibu wa nanili wa kijiwe kwamba labda mnapanga mstari kwamba wa kwanza abiria akishakuja wa kwanza anaenda, akija wa pili abiria anaenda muda wa pili, au utaratibu ukoje?
Kwanza kijiweni kwetu hatuna msimamo maalum. Bodaboda yote ile hana msimamo maalum, japo inategemeana, tunatofautiana vijiwe ambavyo vina msimamo na utaratibu wao mzuri.
Bodaboda wengi kwamba wanaochukua abiria unakuta bodaboda wengi ni yani hawaja sio wasafi tuseme, yani kiujumla kwamba unakuta bodaboda amevaa mkoti siku 5 hajaufua, siku 6 bado ni mchafu, siku 7.
Sawa.
Hii kwenu imekaa kaaje kama bodaboda mnaofanya kazi?
Yaani hiyo mtu wa hivyo hata kama angekuwa na kazi ya ofisini angeenda na nguo hajaiosha, au angeenda na nguo kaifua upande, au kavaa nguo bila mkanda, au angeenda amevaa kiatu bila socks. Kwa hiyo mtu wa hivyo hata kama sio bodaboda tu, kwa kazi yote ambaye angekuwepo angekuwa ni mchafu hivyo hivyo, na sio bodaboda wote wako kwa design hiyo. Unaona?
Na kuna hili swala la Abiria, kuna abiria ambao ni wasumbufu.
Kipata jero twende bana au?
Abiria anakuja anamwambia bwana, kama mfano kama kutoka hapa kuelekea Nyasho Musoma mjini ni shilingi ngapi?
1500.
1500. Kuna abiria anakuja anasema mimi waga naenda kwa 1000. Mnasumbuana naye. Nyie hili haliwasumbui sana au sio changamoto kwenu?
Hilo ni changamoto kubwa sana, maana unajikuta mtu ana bezi za kukalili, unaona? 2019 ilikuwa ni shilingi 1000 kutokana na mafuta yalikuwa labda ni shilingi lita 1800. Sasa hivi mafuta lita shilingi 2500. Unaona? Unajikuta kwa mfano kutoka hapa kwenda mjini nenda rudi, unakuta umetumia mafuta kama shilingi 1500, alafu mtu anataka kupe 1000. Kwa hiyo unakuta ili kulipa hadi ukutane na abiria mwingine kurudi naye huku juu. Kwa hiyo kiukweli, kiufasaha hasara zake ni nyingi. Kwa mfano kuanzia sasa hivi kuna abiria ikifikia muda kama saa 1 hivi wana tabia moja, akikodi kama saa 1 hivi kwenda mjini, kuna mitaa wanafika mara wengine wanakukimbia kabla
Oya, mkimaliza mrudie yangu.
Anakukimbia.
hawajakulipa ile hela. Unaona? Yaani mtaa anayokimbilia ni ile ya kiuni ambayo kwamba ukimfuatia kwa maeneo yale pengine unakuwa na hofu kama pengine kuna mawe unakutana nayo au panga.
Na mawe au nakabwa
Unaona? Kwa hiyo ukishaona dalili kama ile, wakati mwingine unakimbia, ukimwambia abiria kwamba sinipage hela basi tuna hela moja kwa moja, mwingine unakuta sasa ni za hivi.
na kukuzungusha.
Alafu kuna kitu kingine kinachotokea tulichokwamba ni kuelewa kwamba kuna kitu kimetengenezwa kwamba inatakiwa kila bodaboda akikamatwa faini ni shilingi 10,000. Sijajua 10,000 hiyo ni kwamba ukikamatwa unatoa 10,000 kwa pamoja au kila kosa moja moja.
Hili nafikiri limesikiwa na vyombo maalum vinavyohusika, vitalishughulikia kwamba 10,000 hiyo ni ya nini. Kitu cha mwisho pia tunasema kwamba serikali inasema vijana tunavyojiajiri tunatakiwa tuwe na ushirikiano, lakini pia tufanye vitu ambavyo ni tunasema ni chanya ili kuendeleza jamii. Nyie kama kijiwe cha Wasakatonge, mfano kama tumeona vijiwe vingine kama vile kuna kijiwe kimoja nenda wamehamasishana wakaenda kucheza mpira, yaani kwamba timu ya mabodaboda pamoja na timu labda hata ya walimu. Nyie kama kijiwe cha Wasakatonge pengine mnafanya juhudi zozote kuhakikisha kwamba ushirikiano kwa jamii unakuwa ni mkubwa? Pengine kuna juhudi zote ambazo mnazifanya kuhakikisha kwamba kuna ushirikiano baina yenu na wanajamii wengine, lakini pia na watu wengine?
Sisi hapa hivi ujamii wetu, ujirani wetu sasa kwa mabodaboda wenzetu kuna vijiwe kama viwili. Yaani hapa hivi ni shina la Mchongomani pale ambayo ndio Mchongomani A ambaye B yake ndio iko hapo inaitwa Masakado.
Kado.
Unaona?
Kule ni Manzese.
Wote tunashirikiana. Shida ikitokea pale chini Mchongomani ni yetu pia. Ikitokea hapa kwa Masakado Mchongomani shida yao pia inawahusu.
Kuambia watazamaji wa Madoa TV neno lolote lile unalojisikia kuambia jioni ya leo.
Aisee, tuchape kazi bana. Haijalishi kwamba ni kazi ya aina gani, ila tafuta sana pesa. Hamna kitu kingine kizuri kama kutafuta pesa.
Pia waambie neno lolote ambalo unajisikia jioni ya leo kuambia na ujumbe wote ambao unawaachia watazamaji wetu jioni hii. Neno lolote lile.
Neno lolote lile. Cha kwanza napenda kushukuru kwa jioni hii. Unaona? Kwa majina naitwa Ali. Kwa kile kilichoongeleka ni dhahiri kabisa, ila nilikuwa napenda kwamba kuna matukio yanatokea mengine ambayo sio mazuri. Tunaomba jamii kufuatilia kwa upande wa pili kama serikali, kwa swala la ukabaji na swala la mafuta liko juu sana, ndio tutesa sana mazingira haya, unaona. Halafu pili, barabara tunaishi ni ya vumbi, ile inapiga ile mbaya yani. Hata kama ukioga abiria mmoja tayari umeshachafuka kama vile unapakia lori. Unaona, ninayo tu machache.
Kama mnavyoona. Na mpenzi mtazamaji wa Madoa TV, kama mnavyoona barabara yenyewe ya vumbi, ni mtaa wa Buhale au Kurumuri, kutoka Musoma vijijini kwenda Musoma mjini. Hii barabara inaunganisha toka Musoma vijijini ukielekea Musoma mjini, na hapo ukifika utakuta abiria wa Wasakado, watakupokea vizuri sana, watakupeleka mjini. Mimi naitwa Hussein Madola, sina la ziada, lakini pia nikusie wewe ambao unatuangalia, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwenye channel yetu ya Madola TV.
Ciao.
Mimi naitwa Hussein Abdalla, sina la ziada, nikutakie jioni njema. Chao.